Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Na leo hii nataka tuendelee na somo letu la machifu kama pale tulikoishia, somo ambalo watu mara nyingi wanakutana matatizo ya aina mbalimbali, lakini wanashindwa kuelewa, na kumekuwa na hali ya kutukana wazee wa kale, kumekuwa na hali ya kutukana wazee wanaoendesha mila, kumekuwa na hali ya kutukanwa waganga wa kienyeji kuonekana kwamba ni wachawi. Lakini leo hii inaendelea kutoa somo. Wewe ambaye unanifuatilia na kunisikiliza, jitambue kitu kimoja. Kwa mfano, naeleza matatizo kwamba labda naeleza herufi, kwa mfano mimi herufi A, tunasema kwamba nitakuwa na mashaka ya moyo, nitakuwa na umwa kichwa, nitakuwa na hali ya kujisikia kuhisi kifo. Sasa vitu hivi vinatokana na nini? Natakiwa kwanza ujiulize, kwa nini tunasema hicho? Si uchawi, na hiyo vitu vimeshaandaliwa. Kwa hiyo vinatokana kwa sababu mimi ni fulani. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni binadamu tayari na umepewa jina tayari, kwa hiyo kuna matatizo ambayo lazima yakufike, na sio kila tatizo linalokufika utakuwa umerogwa, hapana. Na ndio maana tunapata ujasiri wa kueleza kwamba herufi hii, mtu mwenye jina hili mwenye jina ambaye litaanza na herufi fulani atapata matatizo fulani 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 kutokana hiyo, au atapata faida moja mbili tatu. Na wewe kama unanifuatilia mimi kwa karibu, utaona jinsi gani kwamba yale ninayoeleza unajiangalia wewe na watu wengine unapata majibu. Kwa hiyo hiyo ni darasa tosha la kufanya uelewe ninachokueleza. Kwa hiyo ninapokuja kusema kwamba usidharau mila za kwenu, mila au usidharau wazee wa kichifu, na maana kubwa sana, kwa sababu wao peke yao ndio watu sahihi, si kana kwamba wao wana uwezo wa kukuondolea, ila wao wanaweza kushiriki na wewe kufanya maombi ya kimila, yale maombi yakakusaidia wewe kuondokana na tatizo ambalo linakusumbua au kukuletea faida katika mambo yako ambayo unayakusudia. Na hiki kitu nataka tuseme kwamba kama vile nilivyotangulia kuongea swala la kuambiwa mtu labda chifu anaenda kuabudu kwenye mti au chifu sio anaenda kuabudu kwenye jiwe au si kwenye nini. Tunasema kitu kimoja, mtu anapokuambia kwamba eti kuabudu kwenye mti ameenda kusujudia mti, si kweli. Unatakiwa ufahamu pale kaenda kufanya ibada amkusudie Mungu. Na leo nitataka nikupe mtihani. Wewe una vitabu vyako vya dini ambavyo unavitumia, lakini kwenye vitabu vya dini kuna manabii mle unawataja, kuna binadamu wa aina mbalimbali ambao wana historia na vile vitabu unawataja. Wale binadamu hawako hai, wamefariki pia. Na kama wamefariki, lakini mtu anakuja kukwambia kwamba kuabudu mizimu kupitia system ya machifu sijui nini mila, huo ni uchawi, ni ushirikina, ndo kauli ambayo utapewa. Sasa muulize huyo anayekwambia pale. Sisi watu wa mila tuliojitambua tunaeleza sana tumpate kuelewa. Anapokuambia hilo ni kosa, kwa sababu unatambika kwa kumwomba babu yako, unatambika kwa kumwomba bibi yako ambao unaambiwa amefariki. Je, yule aliyekuwepo kwenye kitabu ambaye kaandikwa kitabu hicho unachokiamini wewe, mimi sijui, lakini wewe unayenitazama, tazama hicho kitabu unachokiamini, kuna watu gani wameandikwa humo? Au watu wamekufa au bado wako hai? Kama jibu kwamba watu hao wako watu wengi na watu wamekufa, basi ukiniambia mimi kwamba kutamka kutaja bibi zangu babu zangu ninapotambika kwamba nafanya dhambi kwa sababu nawaomba wafu, basi wewe unafanya dhambi zaidi kwa sababu unawaomba nawe kila siku. Sasa kitu ambacho hakiwezekani, unikataze kuwaomba wa kwangu wanayenihusu nikawaombe wasionihusu. Hiki kitu hakiwezekani. Na wewe ambao unanifuatilia, wewe ambao unajali mila, unahitaji kuelewa hili somo kwa upana sana. Kuomba mizimu, kwenda kufanya ibada kwenye makaburi, kutambika ni kitu sahihi, ni kitu sahihi katika mila zetu. Sawa bwana, na hakuna ubaya. Bahati mbaya tu kwamba mila zetu zimekosa kitabu ambacho tungeweza kukifuatilia, tungeweza kusoma, tungeweza kuona kwamba tusipotoshwe. Lakini hizi ambazo zinatukabili na kutuminya tusifate mila zetu ni kwa sababu zina miongozo ya vitabu, navyo vimeandikwa na wanadamu tu, kwa sababu waliyeandika ni wanadamu. Mungu alitoa miongozo, na Mungu katika kutoa kwake miongozo hakuweka mipaka, hakuchagua, hakuweka matabaka, hakuweka mtu huyu awe na mpaka huu, mtu huyu awe na huyu, yani hakufanya hicho kitu. Mungu alichokifanya tu, kila watu fulani aliwapelekea cha kwao pale walipo, kutokana na mazingira yao na kutokana na ufahamu wao. Sasa utaona kwamba sisi Watanzania tunapenda sana, unajua kama mtoto mdogo anazaliwa anafungwa dawa mkononi ya kitambaa cheusi. Sasa dawa ya kitambaa cheusi anafungwa ni imani ambayo tushakuwa nayo na inasaidia, lakini leo hii hicho dawa ya kitambaa cheusi unaweza ukafika hospitali Daktari sijui nesi anakwambia toa hiyo. Umeona? Wewe unakaa ujiulize kwamba muulize huyo daktari, muulize tu kabila lake, alafu muulize, je, yeye hakufungwa hiyo alipozaliwa? Kwa sababu hakuna kabila ambazo hawana dawa za ukoo, na mafungo ya kwamba mtoto kazaliwa kuna fungo, lazima mtoto afungwe. Sasa hizi ni mila, sawa bwana. Sasa ukiendelea kukua, kama kuna jambo linakusumbua, unaweza kwenda kukaa na wazee, wazee wakakuvisha labda kaushanga keusi mkononi, labda ukavishwa chuma kama la kwangu ili mkononi, lakini mtu anakuja kukwambia umefanya ushirikina, sijui nini. Wewe angalia matatizo ya kwako wewe na uangalie kile kitu, kwa sababu hujakigeuza kuwa Mungu, ila wewe umekigeuza kile kitu, unajua ni dawa. Sasa Mungu hajazuia kutumia dawa, ila yeye katika kukupotosha atakwambia umeamini hiyo ilizi itakusaidia, hiyo ilizi umeamini hilo chuma si litakusaidia, umeamini ushanga utakusaidia. Ichukue ile kauli anapokuambia umeamini hiyo ilizi, hiyo ilizi itakusaidia, umeigeuza Mungu, anakupotosha. Kwa sababu wewe, je, uliitumia ile ilizi, labda ulimfunga mwanao mkononi au ulivaa mwenyewe kwa kusema hiyo ni Mungu? Kitu si kwamba ukweli, ulijua kabisa hii Mungu ni mwingine, lakini hii ni dawa. Sasa kama hii ni dawa, unaiamini kama dawa, kwa nini yeye akwambie hiyo imekuwa Mungu? Anakupotosha ili wewe upotoke kiurahisi, aweze kukuingiza kwenye mipango yeye anayohitaji. Sasa hapa bado hili darasa ni pana sana, lakini nijaribu kuwapa kwa ufupi ili muache kupotoshwa, kwa sababu manabii wote wamefariki. Na kama manabii hao wamefariki, ni sawasawa na manabii wengine pia tulionao wa Kiafrika, kwa sababu wazee wetu walifanya vitu vingi kwa ajili yetu. Tuna haki ya kuvifuatilia, tuna haki ya kuviendeleza. Ni kama tunavyoendeleza vitu vingine. Tunavaa mavazi aina mbalimbali tukiamini kwamba ni mavazi ambayo yatatupelekea kwenda kumfikisha Mungu. Tunafanya vitu vingi, tunakusanyika kwenye majumba mbalimbali kwa ajili ya kufanya ibada ambazo tunamtegemea Mungu. Hakuna ubaya vile vile kukusanyika kwa ajili ya ukoo kutambika. Hakuna ubaya kwa kukusanyika kwa ajili ya kufanya mila na desturi. Mungu hajakataa hiyo. Na ndio maana mpaka leo hii serikali inatambua kuna ndoa za kimila, kuna mazishi ya kimila, kuna sheria za kimila. Kwa nini zipo? Manake zilikuwepo na zilitumika na wazee, isipokuwa tu kwa wakati tuliokuwa nao zimekuwa zinapuuzwa kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba mtu anakuwa haelewi mila zake. Sasa hili nimetaka niwape kwa umakini, wewe mwenzangu ambao unafuatilia mila kama mimi, wewe ambaye unajali mila za kwenu kama mimi, usipotoshwe. Kumuomba babu yako atakusaidia zaidi kuliko kumuomba babu wa mwenzio, kwa sababu yule ambaye unayemuomba kwenye kitabu ni babu wa huko kwa wengine, lakini huyu utakayemuomba babu yako, kama mimi naenda kutambika, namuomba mzee Kilusungu pale, namuomba Mswaki Mbuyu, Mkongoja Mgude, Mizizi Nondo, Majani Mawe, huyo nikikaa nikamuomba, lazima hata nisikia, kwa sababu kwamba yule ananihusu mimi. Lakini huyo ambaye unaenda kumuomba wa huko mbali, wewe anakujua wapi? Tena unaweza ukakuta asili yake ya rangi inakuchukia wewe. Kwa hiyo yeye ni moja katika watu ambao wakikutazama na kuona hapana. Kwa hivyo vitu nilitaka kusema, usipuuze mila, jali mila zako ili zikusaidie sana. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama RKK2021, lakini pia unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwa 0765559042.